Katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuftir ala rutabatin qabla an yusalli, fa in lam yajid fa ala tamrat tamratin, fa in lam yajid tamrat hasa hasawat min ma. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafungua kwa tende. Hadithi imepokea Abu Daud na Tirmidhi kwa sanad hasan kutoka kwa Anas bin Malik. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifungua kwa rutab. Rutab ni aina za tende katika tende za Madina, kabla ya kuswali, na kama hakupata basi anakula tamr, kula tende zile ambazo zile maarufu. Ukiacha rutab, sasa kuna tende nyingine za kawaida ambazo zinafahamika. Na ikiwa hakupata tende, basi alikuwa akinywa tama la maji, hunywa maji. Kwa hiyo wakati wa kufungua imethibiti kwamba mtu aanze kula kwa vitu kama hivi tende. Na kuna mambo mengi yanaelezwa na wanawachuoni katika masala ya tib, masala ya utabibu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema wa hadha min kamali shafaqatihi sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi wa nushi, na huu ni katika ukamilifu wa huruma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ummati wake na nasaha zake, kunasihi umma. Fa inna at-tamra muqawwil lilkabid, kwa sababu tamr muqawwin, tende ni yenye kutia nguvu lilkabid. Kabid maana yake nini? Ini inaitwa kabid, na tihal wengu, au kwa lugha nyingine wanaita bandama, ndio tihal. Alkila figo itakila. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuanze na tamr, kwa sababu tamri ni muqawwil lilkabid mulayyun liltabi, ni yenye kutia nguvu katika kabid, katika ini, na lina tende vile vile inalainisha yani hali ya mtu na maumbile yake, kwa maana inaweka tayari mazingira ya huko ndani kwa ajili ya kupokea chakula kingine. Na anasema Ibn Qayyim, wa huwa min akthari thimari taghdhiyatan lilbadan, na ni katika matunda yaliyokuwa na chakula kingi cha kuweza kukilisha kiwiliwili. Wa akluhu ala riq, na kuila tende kwa mate tu, ikawa mtu anakula tende vile vile kavu kwa kutumia mate yake yaliyo kinywani. Yaktulu dud, inaua wadudu. Fahuwa fakihatun wa ghidhaun wa dawaun wa halwa. Kwa hiyo ni chakula, ni tunda yutafakahu biha, sio wa ghidha yutaghadha biha, na ni chakula ambacho watu ukifanya kuwa ni kande. Kadhalika ni dawaun yatadawa biha nnas, ni dawa watu wanaitumia kwa ajili ya kujitibu. Kadhalika ni halwa, ni kama vile pipi, yani kitu kitamu. Ndivyo ilivyo tende. Na wanasema kwamba tende ni tunda ambalo limejitosheleza katika upande wa sukari, na sukari yake sio artificial kama sukari mingine, ni sukari yenyewe hasa ambayo ikiingia katika mwili moja kwa moja kama vile ilivyokuwa glucose, inafanya kazi bila digestion yoyote, sio au bila ya tabu yoyote katika masala ya kumeng'enywa chakula, yani inakuwa kwa haraka na inafanya kazi hapo hapo, yani haisubiri kwamba mpaka chakula kisagwe sukino. Tende kishaingia basi tayari inafanya kazi moja kwa moja, inaingia katika adam wal adalat, inakwenda katika damu na katika misuli. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, tende ni muqawi, lakini halifahamu ila yule ambaye amefanya tajriba katika hili. Tumefahamu? Kwa hiyo kama mtu hakupata basi atakunywa maji, kwa sababu alma mutahhirun lilmaida wal am'a, inasafisha maji, yanasafisha katika mfuko wa chakula inaitwa maida, sio au maida. Inasoma kwa takhfifu, kwa tashdid.
Unajua almaida wal am'a, am'a ni zile tumbo ndogo ndogo zile al-am'a, sio? Kwa hiyo maji yanakwenda kusafisha. Wanasema pia masala ya mtu kunywa maji katika wakati wa faragha, yani wakati tumbo halina kitu, yaghsilu al-ma'ida wal am'a wa ya'dilu tabi'ata al-insan. Lakini mtu amekula sasa hivi, kaingiza chakula mzigo mkubwa kabisa, alafu hapo hapo anashindilia kwa maji, haisaidii chochote, ni uharibifu tu katika mwili. Na watu wengi hufanya hawajui katika masala ya kanuni za tibu, wakajilia tu bila mipangilio. Kwa hiyo unapoteza nguvu zote zile za chakula ambazo kwa mpaka tutasema labda kama ni chakula tumbo kama ingekuwa ni kama mtungi, basi ingekuwa chakula cha elea namna hiyo, sio? Ni vizuri mtu akajua kanuni za utaratibu wa kula, wakati gani chakula kinaweza kumsaidia na wakati gani hakitamsaidia. Nipanga niishie katika hadithi hii tu. Darasa nyingine itakayofuatia tutaanza hadithi ya Abu Huraira, masala ya wisali, kwa sababu ni masala mengine mbali. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma.